الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الأول بلا ابتداء والآخر بلا انتهاء، على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. هو الأول فليس قبله شيء، وهو الآخر فليس بعده شيء، وهو الظاهر فليس فوقه شيء، وهو الباطن فليس دونه شيء، وهو بكل شيء عليم. خلق فسوى، وقدر فهدى، وله الحمد في الآخرة والأولى. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، فنعم المولى ونعم النظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نبي الأمي القرشي الهاشمي المكي المدني، نبي الرحمة والملحمة. أرسلت داعية من الرحمن فدعوت فاهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا للواحد الديان. صلت عليك يا أمة الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، معاشر الأحبة، أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة بتقوى الله جل في علاه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. أحبتي في الله، قال بكر المزني رحمه الله لما كانت فتنة ابن الأشعث قال: اتقوها بالتقوى. فقيل له: صف لنا التقوى. فقال: العمل بطاعة الله على نور من الله رجاء ثواب الله، وترك معاصي الله على نور من الله خيفة عذاب الله. وقال رجل لميمون بن مهران رحمه الله: لا يزال الناس بخير مهما أبقاك الله لهم. فقال: أقبل على شأنك، ما يزال الناس بخير حتى اتقوا ربهم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. أحبتي في الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mwalimu wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningependa tuhusiane pamoja na kujihusia nafsi yangu iliyo na mapungufu chungu mzima kwa kitendo cha kumcha na kumtii na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah tabaraka wa ta'ala, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, mumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, waqulu qawlan sadida, na museme yale ambayo kwamba ni mazuri. Iwapo mtafanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, atawatengenezeni mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasameheni madhambi yenu. Na yeyote mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi huyo mtu ndiye aliyefaulu ufaulu wa hali ya juu. Ndipo mmoja katika wanachuoni salafu na salih aliyetangulia, siku moja ikafika wakati katika zama yao, kuna mtu anaitwa Ibn al-Ash'ath alikuja na fitna ambayo kwamba ni kubwa sana, fitna ambayo kwamba watu kila mmoja akawa amekwazika. Akawaambia watu wake, ittaquha bittaqwa, iogopeni fitna kama ile kwa ucha Mungu. Wakamwambia, wamaanisha nini? Umetupa maneno mawili ambayo kwamba yanafanana, ittaquha bittaqwa, hebu tuambie sifla na taqwa, hiyo taqwa ambayo kwamba ya pili, hebu tusifie nini? Akawaambia, al-amalu bi ta'ati llah, kufanya matendo kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nuru kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala, huku tukiwa na rajaa, tukiwa na matamanio ya rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tuache maasi ambayo kwamba tumekatazwa kwa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, huku tukiwa tunaogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo mmoja katika wanachuoni siku moja anajiwa na mmoja katika wanafunzi wake amwambia Maimun ibn Mahran, watu watakuwa katika kheri iwapo Allah atakuacha wewe uwe na wao, kwa ajili wewe ni mwanachuoni, wewe ni mtu umesoma, unatuongoza, basi watu watakuwa katika kheri, hii umma wataendelea kuwa katika kheri iwapo wewe utakuwa na wao.
Akamwambia, hebu njoo hapa, lakini ujue ya kwamba maneno uliyozungumza ni makosa. La yazalu nnasu bikhairin hatta taqaw rabbahum, watu watakuwa katika khairi na khairi yao itadumu wakati wao watakuwa ni wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, anwani ya khutba yetu ya leo tutazungumzia maneno ambayo kwamba ameyazungumza Nana Khadija radhiyallahu anha wa ardaha. Khadija bintu Khuwailid, mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza. Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ikhwati fillah, siku moja anaenda katika Jabal an-Nur, Gharu Hira. Kila mmoja anajua tukio. Anaingia hapo akiwa kijana, akiwa bado hajapewa risala, anakuwa amechanganyikiwa, anajiwa na Jibril, anaambiwa iqra, asema ma ana biqari, anabanwa, anaumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anakimbia nyumbani kwa Nana Aisha radhiyallahu anha. Aipokea hii hadithi al-Bukhari wa Muslim, katika hadithi ambayo kwamba wameipokea Bukhari kwa hadithi nambari 6978 na Bukhari ameipokea kwa hadithi nambari 5110. Asema ikhwati fillah, Nana Aisha radhiyallahu anha anaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani huku anakimbia, huku huwa khaif, ana uoga mkubwa sana. Asema zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni, nifunikeni nifunikeni. Hebu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamume akimbia nyumbani kwa mke wake, amwambia nifunikeni, dathiruni, zammiluni. Hii ni kuonyesha yutm an-nabii sallallahu alaihi wasallam, uyatima aliyoishi nayo Mtume salawatu rabbi wasalamu alaihi. Asha yatiman, ulida yatiman, amezaliwa akiwa ni yatima, baba yake amekufa, anakuwa miaka 6. Vipi imetoka uhodari mtoto wa miaka 6? Hebu takhayal, chukua taswira kama hii, mtoto wa miaka 9 anamzika mama yake mzazi, anachimba kaburi na kumweka mama yake mzazi ndani. Anazaliwa yatima, atoka Makka kwenda Madina kuzuru kaburi la baba yake. Anamuona baba yake hali ya kwamba yupo kaburini, hajawahi muona. Anatoka huku akiwa bado na maumivu ya baba yake ambaye hajawahi muona. Njiani mama yake mzazi anakufa. Anakuwa vipi na uhodari wa kumzika? Bal anaingia Makkatul Mukarrama, Ummu Ayman mfanyikazi wao anaona dhiki kumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpeleka nyumbani kwao, anampeleka kwa Abdul Muttalib. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kwa Khadija, amwambia zammiluni, kama mtoto mdogo. Khadija radhiallahu anha amfinika Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume alipotulia, amwambia Khadija radhiallahu anha, imenitokea hili na hili na hili. Mpaka Mtume alia, asema ya Khadija, wallahi laqad khashitu li nafsi, wallahi mpaka nimejiogopea nafsi yangu, labda nimefanya makosa, imekuwaje na banwa njia kama ile, imekuwaje ninaumizwa hivyo? Bas kwa neno moja, iqra, soma. Khadija radhiallahu anha akamwambia abshir, chukua bishara. Wa fi riwayatin ukhra kalla wallahi la yukhzika Allahu abada, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala kamwe hatowahi kukudhalilisha Muhammad, hatowahi kukutweza ewe Muhammad, hatowahi Allah subhanahu wa ta'ala kukudunisha. Limadha, kwa nini? Asema Khadija, atoa sababu, mambo matano. Innaka latasilu rahim, wewe Muhammad ni mwenye kuunga kizazi. Innaka latasilu rahim wa tahmilu alkal, unasimama na wanyonge. Wa tuqri dhaif, unakuwa ni mwenye kuwakirimu wageni wako. Wa tuksibu almadum, unakuwa ni mwenye kusaidia maskini katika watu wako. Wa tuinu ala nawaibi alhaq, wa fi riwayatin ukhra wa tuinu ala nawaibi ad-dahr, na wewe unakuwa kila siku popote panapotokea janga mstari wa kwanza kwenda kusaidia. Lakini ikhwati fillah, tukizungumza haya mambo matano yote Khadija ameyatoa sifa za Mtume, itachukua takriban wakati mrefu sana. Lakini tuishi na hili la kwanza, alimpa Mtume sifa yake ya Muhammad, innaka la tasilu rahim. Ewe Muhammad, wewe kweli ni mtu ambaye kwamba unaunga kizazi. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukudhalilisha, hawezi kukutweza kwa ajili wewe unaunga kizazi.
Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala na hikam ambazo Allah amemfanya awe yatima, si kwamba alimfanya yatima ili amweke duni, si kwamba amemfanya yatima ili amdhalilishe, la, alimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatima kwa sababu ambazo kwamba wanachuoni wamezitaja. Wengine wametaja sababu 50, wengine wakataja 55. Sababu 55 limadha nabii sallallahu alaihi wasallam ja'alahu Allah subhanahu wa ta'ala yatiman. Lakini katika sifa, ikhwati fillah, ni kwamba ili Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni mtu rahim, ajue ukoo muhimu wake ni nini, awe na rahma na watu wake. Ndipo Mtume utamwona salawatu rabbi wa salamuhu alayhi anaingia katika fathu Makka, wakati ako na jeshi kubwa, wakati ana nguvu, masahaba ridwanullahi alaihim ni wengi, wanaifungua na kuikomboa Makkatul Mukarrama. Mtume anaingia, man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, yeyote mwenye kuingia nyumba ya Abu Sufyan amesalimika. Wa man dakhala darahu fahuwa amin, yeyote mwenye kuingia nyumbani kwake amesalimika. Wa man dakhala al-Ka'bata fahuwa amin, na yeyote mwenye kuingia al-Ka'ba amesalimika. Man baqiya tura, nani amebaki katika hao watu isipokuwa mtu ambaye kwamba mfedhuli? Ingia nyumbani kwako umesalimika, ingia kwa Abu Sufyan umesalimika, ingia al-Kaaba umesalimika. Hebu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hataki kumwaga damu hata moja, rahim. Kisha anaingia Makka awaambia, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mnadhani hivi leo nitawafanya nini? Wakamjibu nini? Hebu angalia, mpaka wasiokuwa Waislamu walikuwa wanajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yasilu rahim, alikuwa anaunga kizazi. Wakampa jibu gani? Akhun karim wa ibnu akhin karim, wallahi hatukujui isipokuwa kwa khairi. Ndugu yetu wewe ambaye kwamba mkirimu, baba yako ni ndugu yetu mkirimu pia, hatujui isipokuwa leo utatukirimu, utatusamehe. Baada ya kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumkera, baada ya kumdunisha, baada ya kumpiga mawe, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuteseka na kumfukuza nyumbani kwake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasamehe. Bal katika hiyo hiyo fathu Makka, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, anaingia fathu Makka ashaikomboa Abu Sufyan ibn al-Haritha ambaye kwamba ni mtoto wa ammi yake katika ukoo moja, anaonekana akiwa anakimbia kutoka Makka na watu wake, familia yake, watoto wake. Ali ibn Abi Talib anamkuta kati yeye huku akiwa anataka kutoka Makka, amwambia madha bik ya Abu Sufyan, mbona wakimbia? Asema wallahi nakimbia kutoka kwa Muhammad, nimemuumiza, nimemtesa, nimemtukana, leo hii hata akinisamehe ni kunisamehe kukata shingo yangu. Basi kwa hivyo nakimbia niende popote, afadhali nife katika janga. Ali ibn Abi Talib akamcheka akamwambia, ya Aba Sufyan, irji ila Muhammad, nenda uregee kwa Muhammad. Kwa ajili Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajua ukoo maana yake ni nini, anajua familia maana yake ni nini. Irji ila Muhammad, kisha umwambie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa alivyosema katika Qur'ani, tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Abu Sufyan akakimbia akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamsalimia salamu alaykum. Mtume alipomwona akasimama, ilimuumiza huyu jamaa mambo aliyomfanya, akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan akamwambia, Rasulullah, tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala bado amekupa cheo, bado amekufanya uwe juu yetu baada ya sisi kukufanyia vitimbi vyote. Laqad atharaka Allahu alaina baada an adhainak, baada an qatalna ummatak, baada an adhainak, lakini atharaka Allahu alaina. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa cheo, bado Allah subhanahu wa ta'ala akakunyanyua. Wa in kunna la khati'in, hata kama sisi tumekosea. Mtume akamjibu nini? Akaanza kulia salawatu rabbi wa salamu alayhi, akawaambia qala la tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum, leo hii hakuna lawama ambayo kwamba nitawachukulia. La tathriba alaykum alyawm, la tathriba alaykum alyawm baada an adhaytumuni, baada nyinyi mmeniudhi, basi leo Allah subhanahu wa ta'ala hakuna lawama juu yenu. Baada mumenipiga, Hakuna lawama bado juu yenu baada mmenifanyia vitimbi vyote. La tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum, Allah atawasamehe. Innahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake atufunza kila kitu, lakini swali ni kwamba Waislamu hali yetu ni vipi katika kuunga kizazi? Waislamu hali yetu ni ipi katika familia zetu? Waislamu hali yetu ni ipi na wazazi wetu? Waislamu hali yetu ni vipi na ndugu zetu ambao kwamba tuko nao, ndugu zetu katika damu moja, sio ndugu ambaye kwamba umenyonya naye titi moja. Hebu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dada yake Shaima binti al-Haritha amenyonya naye titi moja peke yake kutoka kwa Halima as-Sa'diyya. Mtume sallallahu alaihi wasallam afanya fathu Makkah kutoka udogoni, wameachana, hawana habari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya fathu Makkah, anafanya kushinda ghazwat Hunain, kisha anasikia Shaima binti al-Haritha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaulu, ameshinda katika ghazwat Hunain. Ndipo Allah akatuambia katika Qur'an, wa ghazwat Hunain idha ajabatkum kathratukum, Waislamu walishinda mpaka wakajiona kwamba wao ndo wanaoweza. Ikhwati fillah, Shaima binti al-Haritha atoka kwa watu wake, anakimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili ampe hongera, ili ampe hongera kwa kufaulu kwake na ushindi wake. Anaingia msikitini, masahaba wanamsimamisha nje. Mtume sasa hivi si kama zamani, ana watu, umma ni kubwa, masahaba wanamlinda, wanamsimamisha yule mwanamke. Yule mwanamke anawaambia, dauni, niacheni, naenda kwa ndugu yangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba washangaa, ndugu yako Mtume sallallahu alaihi wasallam, dada ana dada kweli? Umetoka wapi kwa ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia, niacheni niende kwa Mtume. Akaletwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekaa na masahaba wamemzingira, wanazungumza na wao. Anaingia Shaima binti al-Haritha, anamwambia salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume anasimama, anamuona Shaima. Shaima amwambia, Rasulullah, mimi ni dada yako. Mtume anabubujikwa na machozi, anaanza kulia. Amwambia, fain kunti, ulikuwa uko wapi mpaka leo hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamshumu kwa kipaji chake. Yani subhanallah, takhayalu hadha sura. Hebu pigeni mahesabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka kwa watu kwa masahaba aliokaa na wao, anamsimamia dada yake ambayo kwamba si damu moja aslan, anamshumu kipaji, kisha anamchukua anakaa na yeye kando ya, anamkalisha kando yake, kisha amwambia, wallahi nisamehe kwa lile ambalo kwamba nimekufanya. Amemfanya nini aslan? Hajampiga, hajamnyima pesa, bas kwa kuwa mimi nimeghafilika hiyo muda wote sikuwa na wewe, naomba unisamehe na nakupa ushauri leo hii, unataka nikufanyie lipi? Wataka nikufanyie lipi dada yangu leo hii? Adhihabu ila qaumik Banu Saad am albaqa'u ma'i, wataka nikuregeshe kwa watu wako Banu Saad uregee, ama ukae na mimi tustaghil na wakati ambao kwamba tumeipoteza hivi sasa hivi tumeipata, tutumie hii wakati nikupe haki yako. Sikiza majibu, anamjibu anamwambia, la, nataka kurejea kwa Banu Saad watu wangu. Mtume anaanza kuumia moyo, anaanza kulia sallallahu alaihi wasallam. Dada yake hajaonana naye wakati hiyo yote, sahihi alipompata amwambia, la, nataka kurejea kwa watu wangu Banu Saad. Sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aslan si dada yake, anaanza kulia salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, kisha amwambia, basi nakuomba dada yangu nisamehe kwa lile nililokufanyia, unipe fursa nikuregeshe mimi kwa watu wako, nikutume kwa watu wako na nikupe ngamia 100 uregee nayo katika ghanaim iliyopatikana katika ghazwat Hunain, ngamia 100 uregee nayo. Sasa hivi ni takriban milioni 15, ngamia 100. Hebu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ampa dada yake ambayo kwamba si damu moja aslan, wamenyonya tututi moja, ampa ngamia 100 na analia kwa kutopata muda na yeye. Waislamu tujiulizeni, hali yetu sisi ni ipi? Hebu Waislamu tupigeni mahesabu, Sisi na familia yetu ni ipi? Wazazi mashtaka kila siku, mandugu kufungana, kuwekana jela kwa ajili ya pesa, bas lu'aatan min ad-dunya, mambo ya kidunia ambayo kwamba hayana maana. Leo hii unayo pesa, kesho hauna. Lakini ndugu ambayo kwamba umezaliwa na yeye, unaona ni kama kero kuwa na yeye, unaona mzazi wako ni kero. Wangapi katika mandugu ambao kwamba wanatiana majela kwa ajili ya pesa, wengine wanauana kwa ajili ya pesa. Inabadilisha moyo. Alfulus tughayyir nufus. Wangapi katika Waislamu ambao kwamba tupo, lakini wallahi wangapi tuko hii msikiti ambao kwamba familia zetu na sisi ni shatana mabaina thara wa thuraya, hatutaki kuonana, ni aibu. Ujue Allah subhanahu wa ta'ala asema, wallahi ikhwati fillah, kuna mengi ambayo kwamba tunayakosa katika silatu rahim, kuna mengi ambayo kwamba tunayapoteza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuunga kizazi. Fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما سمعتم وأستغفر الله العظيم لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أستغفر الله الذي لا أستغفر الله. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن la إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وخلانه، وبعد. أحبتي في الله، أسمع الله سبحانه وتعالى: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. Je, hivi sasa mnadhani ya kwamba wakati nyinyi mmeshakuwa mumeweka migongo yenu na mmekuwa ni wenye kuelekea mbali na dini yangu, mmeelekea mbali na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Imam Al-Qurtubi alayhi rahmatullah anapozungumzia hii aya asema hii aya imeelekezwa kwa watu wa aina nne, na ukiangalia watu hawa aina nne wote aliowataja ni watu ambao kwamba wote ni khubatha, wote ni watu ambao kwamba waovu. Wa kwanza asema ni imma hii aya imeelekezwa kwa wanafiki, ama hii aya imeelekezwa kwa wanafiki wa katika Mayahudi, ama hii aya imeelekezwa kwa Makuraish wa Makka, ama hii aya imeelekezwa kwa wasiokuwa Waislamu. Fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, mfanye ufisadi katika ardhi na mukate kizazi chenu, mukate uzazi. Ulaika alladhina la'anahumullah, hao watu Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani. Yani aslan Allah subhanahu wa ta'ala ashakulaani, watarajia rehma gani hapa duniani? Kila siku tunachomeka Waislamu, pesa hakuna, tunachomeka Waislamu, hakuna rahma, wallahi kila kitu imekuwa ni ngumu. Lakini wewe ushawahi kujiuliza, wewe na mandugu zako mwisho kuonana lini? Ulaika alladhina la'anahumullah ab'adahumullah min rahmatihi, Allah amekulaani. Fa asammahum anil haqq, Allah akawafanya ni viziwi, hawajui chochote, hawasikii chochote watakachoambiwa. Leo hii akasimama watu wangapi hapa juu wakawa ni wenye kusema kwamba silatu rahim ni njia pekee ya kuingia peponi, kwamba silatu rahim ndio Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ana arrahman khalaqtu arrahim wa shaqaqtuha bismin min asma'i faman wasalaha wasaltu wa man qata'aha qata'tu. Mimi ndio Rahman Allah subhanahu wa ta'ala, na nimeumba uzazi nikaifungamanisha na jina yangu Arrahman, nikaita Rahim. Faman wasalaha wasaltu, yoyote mwenye kuunga kizazi na muunga mimi Allah subhanahu wa ta'ala, na yoyote mwenye kuikata Allah anamkata. Allah anaiambia uzazi wakati alipoiumba, hal tardhain an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki, je, waridhia hivi sasa Nikate yule ambaye kwamba atakukata na niunge atakayekuunga. Lakini wapi Waislamu hatusikii aslan. Fa asammahum wa a'ma absarahum, hatusikii chochote tunachoambiwa. Hatujui ya kwamba qati'ur rahim huwa afjar shakhs fi dunya, yule mwenye kukata kizazi ndiye mtu mwovu bijamhuri ahli alilm. Mwenye kunywa pombe ni mwovu, lakini mwovu kuliko mwenye kunywa pombe ni yule ambaye kwamba hakata kizazi. Mzinifu ni mwovu, huwa khabith, lakini akhbath min azani qati' arrahim. Mwovu kuliko mzinifu ni yule anayekata uzazi. Lakini wangapi tukiambiwa haya mambo hatuyasikii? Utaona wazazi wanashtaki, anakupigia simu mama, subhanallah, hii khatira tumeitoa wapi Uislamu? Iko wapi ile khatira ya kibinadamu? Wacha hata kuwa ni mama yako, basi ubinadamu pia haiwezi katokea insania. Mtu hawezi kufanya mambo haya. Mama anakupigia simu akwambia mtoto wangu huwa aslan ghani, ni tajiri, ana manyumba ameyajenga, ana wake kadhaa watatu, mimi mama yake naishi bed sita ya 2000 3000, sasa hivi nadaiwa miezi 8 miezi 7, na mtoto wangu atoa sadaka, alisha mayatima. Wallahi haikubaliki sadaka hiyo na haikubaliki hiyo wayatima ambayo kwamba takfil anhu. Mama yako mzazi hapati pesa yako, wewe waenda kutafuta watu wa nje kuwalisha. Yani subhanallah, ufahamu wa dini imetwenda wapi? Mama yako mzazi bas aslan yeye ndo aliyekuzaa baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye aliyekuleta hapa duniani. Lakini subhanallah, muamala wetu na wazazi wetu ni kama unaamiliana na mtu ambaye kwamba aslan hata si Muislam, ni mtu ambaye kwamba ni kafiri, humjui aslan, huwa fi dunya am fi al-akhirah, am huwa fi al-adam am fi al-wujud. Yeye ni mtu yupo ama hayupo, wewe hata unaamiliana naye kama mtu hayupo. Wazazi ikhwati fillah wanashtaki, mandugu, kesi kila siku. Lakini ikhwati fillah, shida ni kwamba Waislamu turegee katika imani yetu, tusiwe ni wenye kutafuta njia yoyote ya kupata rahma, tusiwe ni wenye kutafuta njia ya wewe Allah subhanahu wa ta'ala kukuweka peponi. Wangapi kati yetu tunaswali, wangapi kati yetu tunafunga, lakini wewe na mandugu zako hamwezi patana. Wamwambia mtu mmepatana naye, hebu imefika wakati wa al-asr tuingie hii msikiti tuswali, akwambia la bwana, hii msikiti kuna yule ndugu yangu fulani yoswali, muovu sana huyo. Hata mimi nakwambia Sheikh, afadhali hata usiswali kuliko kuswali hiyo msikiti, afadhali hata usiswali kabisa. Hebu Waislamu, kama hali yetu imefika huko, na mengi ambayo kwamba hali ya Uislamu tunayaona, na kisha mtu anakuambia lakini aslan huyu mtu ni muovu. Laysa alwasilu bilmukafi walakin alwasilu alladhi idha quti'at rahimahu wasalaha. Hawafanani mtu wa kuunga na mtu wa kukata. Yule mtu anayeunga siku zote kizazi chake kikikatwa, yeye afanya bidii vipi ataiunga. Amekufanyia uovu, badilisha uovu kwa wema. Amekuwa ni mwenye kufanyia vitimbi, badilisha ile vitimbi kwa wema, mtendee wema. Lakini aslan ikhwati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala ndipo atuambia ya kwamba alladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, hakuna tofauti yetu sisi na Banu Israili, ni sawa kabisa. Walikata ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala zaidi nyingi sana, walizivunja, na sisi pia hivyo hivyo. Yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, tunavunja ahadi ya Allah baada ya kuweka ahadi. Wayaqta'una ma amara Allah bihi an yusal wayufsiduna fil ardh, na wanakata kile ambacho kwamba Allah ameamrisha iungwe kizazi, na tunafanya ufisadi. Ndipo wanachuoni wakasema, angalia yoyote yule ambaye kwamba ni qati' arrahim ni mufsid. Yoyote mwenye kukata kizazi usingojee khairi kutoka kwake, huyu mtu ni mufsid. Atakuwa Allah subhanahu wa ta'ala hapa mtihani hapa duniani na kesho akhira. Ikhwati fillah, ujue ya kwamba watu wako ndio wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akakuchagulia wewe. Ni Muhammad, ndugu yako ni Muhammad, ndugu yako ni Ahmad ama ni Abdullah. Allah hakukuchagulia mwingine, amekuchagulia hao kwa hikma ambayo kwamba yeye ako nayo.
Usiwe ni mwenye kutafuta kheri kwa wengine, usiwe ni mwenye kutafuta wewe, na wallahi usiwe ni mwenye kufanya usuhuba na urafiki na mtu ambaye kwamba ni qati'ir rahim, kwa ajili aslan yeye amekata urafiki ambao kwamba ilikuwa ni urafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amempa ndugu damu moja, amekata ile udugu. Wamwamini wewe huyu mtu atakufanyia khairi? Wallahi hakuna khairi ambayo kwamba atakufanyia. Anafanya khairi, anatoa pesa, wallahi hadha rajul tayyib mutawwa, wallah ma fihi tibun wala tur. Hakuna khairi kwa mtu kama huyu. Ikhwati fillah, kuzungumzia ni mengi, lakini mwisho tujue ya kwamba silatu rahim wanachuoni wamekubaliana panapoanza, lakini hawakutofautiana inapoishia. Uzazi na rahim wanachuoni wametofautiana pale inapoisha, lakini pale inapoanza hawajatofautiana. Ya Rasulullah, man ahaqqu an-nasi bihusni sahabati? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala thumma ummuk. Qala thumma man? Qala thumma abuk. Wa fi riwayatin ukhra thumma akhak, thumma akhaka, thumma al-adna fal-adna. Wa kwanza mama yako, kisha mama yako, kisha mama yako. Mara tatu mama yako umtangulize. Umeitwa na rafiki yako, mama yako kakupigia simu ana haja, nenda kwa mama yako. Una ofisini meeting, mama yako kakupigia simu, nenda kwa mama yako. Kwa ajili aslan utaenda ku attend meeting kama hiyo, lakini wallahi kama mama yako hayuko radhi na wewe, hiyo dili ambayo kwamba uifanye haitokubalika, bal haitoingiliana. Wangapi ambao kwamba mambo yao na biashara zao zinasambaratika? Mama yako, kisha mama yako, kisha mama yako, kisha ndo baba yako wana, kisha ndugu yako wa damu moja. Hapo ndipo inaenda. Kisha ukitoka hapo, angalia jina nne nyuma kutoka kwa baba yako na jina nne nyuma kutoka kwa mama yako. Waitwa Abdul Khaliq, Isa, Qasim, Muhammad. Hao ndio ukoo ambao kwamba lazima uunge hizo ukoo nne. Na mama yako vile vile unahesabu majina manne nyuma. Wale ambao kwamba watakuja nyuma, wanachuoni wengine wakasema ni khairi, wengine wakasema yafaa, wengine wakasema ni wajib, lakini muhimu ni hawa. Lakini swali ni kwamba wacha tusiende hata kwa hao wanne. Mama yako mzazi wamuunga? Na wallahi wangapi ambao kwamba wazazi wao wamekufa wanakuja kushtaki sasa hivi, wallahi Sheikh, mama yangu amekufa, nilikuwa niko ng'ambo, nilikuwa nafanya biashara, mama yangu hajaonja hata shilingi ya pesa zangu, na bal amekufa sijapata kumzika. Ndipo utajua ya kwamba wewe ujiulize, je, mtu wa khairi, mtu wa shari? Ibadallah, inna Allah ta'ala amarakum biamrin bada'a bihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi alqudus wa thalatha bikum ibadahu almuwahhidin faqala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina
وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد